Imeahidi kuhakikisha inapunguza tatizo la miundombinu mashuleni sambamba na kuwataka wazazi na walimu kushirikiana kwa pamoja ili kuboresha elimu. Taarifa ya Jimmy Mengele inasomwa hapa studio na Beatrice Eriki.
Hayo yamesemwa na afisa elimu shule ya msingi wilaya Morogoro Vijijini Donald Pambe wakati wa kufunga mafunzo ya walimu yaliyowahusisha walimu wakuu kutoka katika kata 31 za mkoa wa Morogoro Vijijini na maafisa elimu kata, lengo likiwa ni kuwawezesha watendaji wa elimu kusimamia utoaji wa elimu bora na kufikisha dhima ya sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014. Amesema mafunzo hayo yamelenga kuandaa mikakati ya mpango wa maendeleo ya elimu ya shule ya msingi awamu ya tatu, ambapo katika utekelezaji wa mpango wa maendeleo ya elimu ya msingi awamu ya kwanza na ya pili, serikali imepata mafanikio makubwa ikiwemo kupanda kwa kiwango cha wanafunzi wanaojiunga na elimu ya sekondari kutoka asilimia 22 mwaka 2001 hadi asilimia 53.6 mwaka 2011.
Bado tunaendelea kupigania kwamba pale serikali itakapokuwa na uwezo wa kutuletea, basi tutahakikisha kwamba ule upungufu wa vyumba vya walimu, nyumba za walimu, upungufu wa vyumba vya madarasa, upungufu wa samani utakuwa tunamaliza kidogo, hatua moja baada ya nyingine.
Changamoto zilizobainishwa, ya kwanza ni upungufu wa walimu katika baadhi ya shule. Changamoto ya pili ni upungufu wa vyumba vya madarasa. Changamoto ya tatu ni upungufu wa samani. Na nne, walimu kutokuwa na ari ya kufundisha. Tano, ni mahudhurio duni kwa walimu na wanafunzi. Changamoto ya sita ni uhaba wa nyumba za walimu.
Kutokana na mafunzo hayo, mwenyekiti wa mafunzo amewataka walimu kuhakikisha wanazingatia elimu waliopewa na kuifikisha kwa wanafunzi, huku wakizingatia kanuni za ufundishaji ili waweze kuinua kiwango cha elimu.
Nawaomba sana walimu mchukue hili na mlifanyie kazi. Hutakwepa, mtoto wako atasoma hapo hapo. Kwa hiyo tuingie madarasani, tusimamie kwa dhati kabisa bila kuogopa, lakini tusiwaonee wale tunaowasimamia.
Mkaweze kutekeleza yale ambayo mmefundishwa na hii timu ya mkoa na malengo mazima ya mafunzo yakatekelezwe vizuri.
Beatrice Eriki, Channel 10.